Tukisafiri njiani, giza latuzuia, lakini tukishafika hapatakuwa giza. Tukifika mbinguni itakuwa halisi. Tukimwona Yesu, sote tutashangilia. Na tusimame imara tukimwamini Mwokozi, mara tutakapomwona atatuburudisha. Tukifika mbinguni itakuwa halisi. Tukimwona Yesu, sote tutashangilia. Na tusonge, kuna zawadi mwishoni mwa safari. Tutakapofunguliwa tuingie mbinguni. Na tusonge, kuna zawadi mwishoni mwa safari. Tutakapofunguliwa tuingie mbinguni. Tukifika mbinguni itakuwa halisi. Tukimwona Yesu, sote tutashangilia. Tukifika mbinguni itakuwa halisi. Tukimwona Yesu, sote tutashangilia.
Watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Mungu Baba. Bwana asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Mungu Mwana Yesu Kristo. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya sabato hii ya pekee ambayo ametubariki, lakini zaidi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi na kibali cha kufika Mzinga. Lakini basi karibuni sana katika ibada ya mchana wa leo. Mungu mwema, Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi na neema ya pekee uliyotupatia katika sabato ya leo. Sasa umefika ambao watoto wako tunatamani kulisikia neno lako na kuisikia sauti yako. Zungumza na useme nasi katika mchana wa leo, kwa sababu tuko tayari kusikia katika jina la Kristo Yesu. Amen. Niwalike tufungue katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4, na hapa nitasoma mstari Lakini zaidi nitatamani kusikia kutoka kwenu pia mkiwa mnasoma. Kama umepata sema amina. Asante. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka wapi? Watu wa Mzinga, Galilaya. Asanteni. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka na kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa ngapi watu wa Mzinga? Kama mida hii. Mstari wa 7. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanaye pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Fungu letu kuu. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Watu wa Mungu, habari hii ambayo inazungumziwa katika kitabu cha Yohana. Yohana moja kati ya vitabu ambavyo vimetumika ama vimeelezea zaidi kuhusu Yesu Kristo. Wale ambao wamesoma katika shule za sekondari, kuna wakati huwa kuna maswali yanaulizwa ya kwamba eleza namna mwandishi alivyomchora mwanamke. Kitabu cha Yohana kimeandikwa katika namna tofauti katika kuelezea ama kumchora Yesu katika mazingira tofauti tofauti. Kitabu cha Yohana ambacho ni moja kati ya vitabu vya Injili, ziko nyakati ambazo kimemwelezea Yesu kama mponyaji, ziko nyakati ambazo kimemwelezea Yesu kama mpaji, ziko na nyakati ambazo kimemwelezea Yesu katika namna tofauti tofauti, lakini hapa katika sura ya 4 kinamwelezea ama kumchora Yesu kama Masihi. Na mwanzoni mwa habari hii katika kitabu cha Yohana sura ya 4 inaeleza ya kwamba Yesu alikuwa katika wasiwasi ama hatari ya kuuawa na Wayahudi, lakini bado akawa anataka kufunga safari ya kutoka Judea aende mpaka Galilaya. Kimsingi Judea, yani Yuda, Samaria na Galilaya, zote hizi zilikuwa ni Israeli. Zote zilikuwa ni Israeli. Kuanzia wakati wa mfalme Sauli, Daudi, Suleimani mpaka wakati wa mtoto wa Suleimani aliyekuwa anaitwa Rehoboamu, ndipo ikagawanyika hii Israeli. Kukawa na Israeli ya Southern, lakini kukawa na Israeli ya Northern. Na katika wakati huu ambapo wanatambulishwa watu wanaoitwa Wasamaria, mwanamke Msamaria, ilikuwa ni wakati ambapo kuna mambo yalikuwa yamekwisha kupita. Maana tunafahamu ya kwamba upande wa Southern wa Israeli ambao wakati fulani walikuwa wanasali katika Jerusalem, lakini kulikuwa na upande wa Northern ambayo hii sasa ndiyo Samaria yenyewe. Maana upande wa Northern ndio uliokuwa upande wa kwanza kwa kuvamiwa na kuchukuliwa watu kupelekwa uhamishoni na taifa ambalo linaitwa Assyria. Na baada ya kuwa hawa wana wa Israeli wa Northern wamechukuliwa na kupelekwa uhamishoni, kuna watu ambao walirudi na kuja kuishi pale, wale ambao walikuwa wamesalia. Lakini taifa hili pia la Assyria, baada ya kuwa wamewachukua mateka wana wa Israeli, kuna watu wengine ambao walikuwa ni wapagani ambao waliletwa kwenda kuishi katika huu upande wa Northern ya Israeli. Na kwa hiyo kukawa na mchanganyiko hapa baina Wa upande wa Southern ambao wao baadaye pia walichukuliwa mateka, lakini wana wa Israeli wa upande wa Northern ambao ndio Wasamaria wenyewe, mwisho wa yote wakaingia katika maisha ya uadui, maisha ya kuchukiana. Maana huu upande wa Southern ambao wao hawakuchanganyika na wapagani, walikuwa wakijitazama wanajiona ni watu safi, lakini wakiwatazama wale watu wa Northern, wakiwatazama wanaona ni kana kwamba ni watu ambao ni watu wachafu, maana ndani yao zimeungana ndoa za Kiisraeli na ndoa za kipagani, na wamezaliwa watoto ambao wametoka katika wazazi ambao ni Waisraeli na wazazi ambao ni wapagani. Na kwa hiyo haya mataifa yakaishi maisha ya kuwekeana mipaka sana. Wakati ambapo Yesu anapanga kufunga safari kwenda Galilaya, njia ya karibu ilikuwa ni kutoka Judea apite Samaria aingie Galilaya. Lakini wana wa Israeli wa upande wa South walikuwa hawako tayari hata kupita katika Samaria. Yaani kitendo cha kukanyaga katika Samaria kwao kilikuwa ni kitendo ambacho wanakiona kana kwamba wamekuwa najisi. Na kwa hiyo hata wakati Yesu anafunga safari akiwa anataka kwenda Galilaya, huku akijua ya kwamba iko njia nyingine ya kuzunguka. Maana kama wangetaka kuzunguka ilibidi atoke Judea apite katika mto Jordan, lakini baada ya hapo aende tena upande wa mashariki wa mto Jordan, alafu ndipo aje aingie Galilaya. Lakini kulikuwa na njia ya shortcut ambayo angetoka Judea aingie Samaria aingie Galilaya. Lakini wana wa Israeli wa upande wa Southern walikuwa hawaitumii kabisa hiyo njia, maana walikuwa hawataki kukanyaga ardhi ya Wasamaria. Yaani wa Israeli wa Southern na Israeli wa upande wa Northern, mwisho wa siku waliamua kuwekeana miiko. Kwa hiyo kimsingi wakawekeana miiko. Jambo la kwanza walikuwa hawashei chakula. Walikuwa hawashei chakula. Yaani Mwisraeli wa Southern alikuwa hawezi akala chakula cha Mwisraeli wa Northern kabisa. Na sio chakula tu, hata maji ya kunywa walikuwa hawaombani. Jambo la pili, walikuwa hawatembeleani nyumbani. Yaani hakuna namna Mwisraeli wa Southern angeenda kumtembelea Mwisraeli wa Northern, haipo. Jambo la tatu, walikuwa hawawezi kusali pamoja. Ikitokea kuna Mwisraeli ambaye ametoka kule kwa Samaria Northern akaingia katika hekalu Jerusalem, wale Waisraeli wa Southern ambao wanaabudu katika Yerusalemu walikuwa wanatoka nje, maana aliyeingia ni mtu mchafu, ni mtu najisi, maana ni taifa ambalo wamechangamana na wapagani, na kwa hiyo hata habari ya ibada walikuwa hawaabudu pamoja, lakini walikuwa hawaoani. Kwa maana hata masuala ya kindoa yalikuwa hayawezekani baina ya wana wa Israeli wa Southern na wana wa Israeli wa Northern. Na sasa Yesu anafunga safari akiwa ana mpango wa kwenda Galilaya. Na mstari wa 4 unatuambia kwamba naye alikuwa hana budi kupita Samaria. Neno hili ya kwamba naye alikuwa hana budi, ukilitazama ni kana kwamba kulikuwa hakuna njia nyingine, lakini watu wa Mungu, njia nyingine ilikuwepo. Maana nimewaambia kulikuwa na njia ya kupitia mto Yordani, unakwenda upande wa east wa mto Yordani, alafu unaingia Samaria. Na kwa hiyo basi Biblia inaposema ya kwamba naye alikuwa hana budi kupita katika Samaria, haimaanishi ya kwamba kulikuwa hakuna njia nyingine, lakini alikuwa hana budi kupita katika Samaria, maana Yesu alikuwa na mission maalum kabisa ndani ya Samaria. Bwana asifiwe sana. Biblia inatueleza ya kwamba mstari wa 6, naye alipofika katika kisima cha Yakobo, hapa Yesu akaona kiu. Na wakati akiwa ameketi kisimani, ndipo huyu mwanamke Msamaria anakuja. Na Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alikuwa amewatuma wanafunzi wake waende mjini kutafuta chakula. Mchakato wa kutafuta chakula, walikuwa hawakwendi kununua wanafunzi wote, walikuwa wanakwenda kununua wanafunzi wawili, wakienda sana ni watatu. Ikitokea basi ni jambo serious sana, wataenda wanne. Lakini awamu hii Yesu anawatuma wanafunzi wote ya kwamba waende wakanunue chakula. Kimsingi sio kama asingeweza kwenda mmoja ama wawili kununua chakula. Maana hata ninyi mnafahamu nadhani, hata kama una watoto watano nyumbani alafu unataka watume dukani, hauwezi ukachukua 500 ukamwambia mmoja wewe kanunue nyanya, alafu unaita mwingine wewe kitunguu, shika 200 hii, alafu wewe biringanya, wewe kanunue biringanya, shika 200, kimbia, alafu wewe nenda kanunue unga robo, na wewe pia kanunue unga robo. Alafu hao watu wakiingia mtaani Watu wa mtaani watasema namna mama fulani leo akili haijakaa sawa. Kwa nini? Tumekutana na watoto wake wamesambaa magenge yote. Kwa kimsingi mchakato wa kumtuma mtoto dukani hauwezi ukatuma watoto wote. Lakini hapa Yesu anawatuma wanafunzi wote waende dukani. Kimsingi watu wa Mzinga, Yesu Kristo alikuwa anaandaa mazingira sahihi kwa ajili ya kukutana na mwanamke Msamaria. Haleluya. Maana alijua Yesu alijua ya kwamba ni wanafunzi ambao wakati Bartimayo alipopiga kelele ya kwamba unirehemu mwana wa Daudi, ni wanafunzi ambao walimwambia Bartimayo, aisee, kausha, tulia bana, unamsumbua mwalimu, tulia bana. Ni wanafunzi. Yesu Kristo aligundua ya kwamba ni wanafunzi ambao wakati watoto walipokuwa wanapiga hatua waende kwa Yesu, ni wanafunzi ambao waliwazuia. Mpaka Yesu anawaambia waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Kwa Yesu anajua kabisa ya kwamba hata hao wanafunzi ni wanafunzi wangu, lakini hata wao hawajakamilika. Na anajua kabisa ya kwamba kama nikiwaacha hapa, yawezekana watasababisha mazingira magumu ya mission, ya agenda ambayo niko nayo na mwanamke Msamaria. Watu wa Mzinga, ninatamani kuambia neno mchana wa leo. Mungu anapokuwa katika mchakato wa kukutafuta, anaandaa mazingira ya kukupata. Na ikiwa viko vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vikwazo kwa ajili ya Yesu kutokukupata, ninatamani nikwambie ya kwamba Yesu anapokuwa katika agenda ya kukutafuta na kutafuta wokovu wako, ataondoa vikwazo vyote, atatengeneza mazingira yote ili aweze kuzungumza na wewe, maana ana agenda ya wokovu pamoja na wewe. Biblia inatueleza ya kwamba ndipo anakuja mwanamke kuteka maji mchana saa 6. Nilipokuwa nasoma jiografia ya eneo la Samaria, nikagundua ya kwamba ni moja kati ya maeneo ambayo ni ukanda wa jangwa. Na kwa hiyo kama ni ukanda wa jangwa, moja kati ya sifa za maeneo ya jangwa ni kwamba mchana kunakuwa na joto kali, usiku kunakuwa na nini watu wa Mzinga? Baridi nzuri. Ndio asili ya maeneo ya ukanda wa jangwa. Na kwa hiyo hata wakati huu wa mchana ilikuwa ni wakati wa joto kali, tena wa jua kali. Lakini mwanamke huyu anaonyeshwa akiwa anakwenda kuchota maji. Biblia imeeleza vizuri ya kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni mtaalamu, expert, fundi kabisa wa kunyang'anya waume za watu. Huyu mwanamke alikuwa ni mtaalamu. Na wakati fulani mitandaoni huko tunaona kuna kauli zinatembea mitandaoni kwamba wewe kama hauwezi kumtunza mume wako, tuachie, tutakusaidia kumtunza. Kwa hiyo inawezekana sasa huyu mwanamke Msamaria alikuwa mmoja kati ya watu ambao wapo katika hilo kundi, maana ajenda yake ilikuwa ni waume za watu. Na kwa hiyo ndio maana inawezekana haikuwa kwake rahisi kwenda kuchota maji asubuhi, maana akina mama na wanawake wengine walienda kuchota maji asubuhi. Lakini nawaza ya kwamba yawezekana asubuhi, ukiachana tu ya kwamba kulikuwa na akina mama wanawake ambao wamenyang'anywa waume zao na wana uchungu kweli kweli hapo. Kwa inawezekana alikuwa na hofu ya maisha yake, maana wangemkuta aidha wangemdhuru ama wangempiga. Lakini achana na hiyo, ninawaza juu ya kejeli na masimango na maneno ya dharau ambayo yawezekana huyu mwanamke angalikutana nayo wakati akiwa anaenda kisimani asubuhi na wanawake wenzake. Maana huku mwisho Biblia imetueleza ya kwamba alikuwa na wanaume watano, alafu hata aliye naye wakati sio kwake. Sasa ninawaza ya kwamba wakati mama huwa wakienda kuchota maji asubuhi maeneo ya vijijini wanapiga story. Sasa nawaza ya kwamba imagine wanapiga story, alafu mwanamke mmoja anamwambia huyu mwanamke Msamaria ya kwamba jana nilimuona mume wako mjini. Hivi yule ni mume wako wa pili ama watatu? Simeona maneno ya dharau hayo. Anamwambia kwamba nilipanga kukualika harusi. Nilipanga nikualike kwa harusi. Na natamani nikualike wewe na mume wako. Sasa nikualike na mume wako yupi? Na kwa hiyo huyu mwanamke ndio akaamua ya kwamba yeye ratiba yake itakuwa ni kwenda kisimani mchana. Nakumbusha ya kwamba si kwamba alienda mchana kuchota maji raundi moja peke yake, maana ilibidi achote maji ya kumtosha matumizi, na kama kulikuwa na mnyama ilibidi achote maji kwa ajili ya mnyama. Na kwa hiyo katikati ya jua kali mwanamke huyu Anawaza ya kwamba ama wale wanawake ambao nimekuwa nikiwanyang'anya waume zao, leo amebaki mmoja kisimani ili anishughulikie. Lakini anaposogea karibu anagundua huyo mtu si mwanamke, maana ana umbile la kiume. Na kwa yawezekana huyu mwanamke kwa sababu ya haiba yake na nature yake ya kupenda wanaume, waume za watu, maana mwanamke huyu alikuwa na kiu ya mahusiano, kiu ya kupendwa. Inawezekana alipomuona mwanaume huyu kisimani na akatazama mazingira akaona hakuna mtu kabisa, akajua leo nimepata mwingine. Hey, watu wa Mzinga! Lakini hakujua ya kwamba yule aliyekuwa kisimani alikuwa ni Yesu Kristo, na alikuwa ametengeneza mazingira yote kwa sababu ana ajenda ya kumwokoa mwanamke Msamaria. Haleluya! Ninampenda sana Yesu kwa sababu wakati anapoamua kushughulika na wokovu wetu huwa anahakikisha ya kwamba anatengeneza possibility zote za kuhakikisha ya kwamba tunaokolewa. Yesu anamwambia mwanamke, nipe maji ninywe. Wakati fulani nilikwenda kwa majirani zetu Kenya hapa kwa huduma, na makambi yalipokuwa yanaelekea mwishoni Ijumaa, fahamu tunamaliza makambi mapema. Mzee wa kanisa mmoja pale Nairobi akasema, "Pastor, acha nikuchukue uzunguke zunguke uione Nairobi." Akanipeleka sehemu moja, tukawa tumenunua vitu kwa supermarket. Nikalipa. Sasa nilipolipa nikamwambia mhudumu, ninaomba change. Huyu mzee akanishangaa sana. Mchungaji, unaombaje change wakati ni ya kwako? Mwambie nipe change. Sasa unajua Watanzania haya mambo hatujazoea sana. Tulipotoka tukaingia kwenye restaurant kula chakula. Mhudumu akaja, kumbuka nimeambiwa hautakiwi kuomba. Sasa mhudumu amekuja akatuuliza nikuhudumie nini? Mzee wa kanisa akamwambia msikilize kwanza mchungaji. Mchungaji niliposikilizwa nikasahau, nikasema ninaomba. Mchungaji unaharibu. Sasa unaombaje nini Watanzania? Unaombaje? Unaomba kwani hatulipi mchungaji? Tunalipa. Sasa unasemaje ninaomba? Sasa nilipokuja kusoma habari za Yesu na mwanamke Msamaria, maana Wakenya wao wakienda dukani, anasema nipe unga, nipe chenji, nipe mafuta. Sasa niliposoma habari za Msamaria, huyu mwanamke Msamaria na Yesu, nikamwona Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, nipe maji ninywe, neno ambalo lipo katika hali ya imperative, ambayo hii ni command. Nipe maji ninywe. Nikajiuliza, kwani Yesu ni Mkenya? Lakini ndipo nikagundua ya kwamba Yesu alimwambia mwanamke nipe maji ninywe kwa sababu yeye ndiye anayemiliki hayo maji. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani maji ni ya kwake, yaani maji ni yake, maana yeye ndiye aliyeumba dunia, maji kayaweka yeye, na kwa hiyo anayaomba kwa sababu anatumia mamlaka, kwa sababu maji ni ya kwake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwanamke anamwambia Yesu, ninawezaje kukupa maji? Wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Niliwaambia mwanzoni hata maji walikuwa hawaombani. Na hapa ndipo Yesu anapoanza kupenyeza ajenda zake na akimwambia mwanamke ya kwamba, kama ungalijua ni nani anayekuomba maji haya, ungebadilisha mawazo yako, na badala ya mimi kukuomba wewe ndio ungeniomba maji. Ndipo ninaelewa ya kwamba hata Yesu wakati anamuomba mwanamke huyu maji, wala hakuwa na kiu, watu wa Mungu, lakini alikuwa anatengeneza mazingira ya kuzungumza na mwanamke. Ndio maana niliwaambia ya kwamba Yesu Kristo anapokuwa na ajenda ya wokovu wa mtu, anatengeneza possibility za kuhakikisha ya kwamba anamuokoa huyo mtu. Yesu anamwambia kama ungalijua ni nani ambaye anakuomba maji, ungemuomba wewe. Huyu mwanamke bana, nilimpenda kitu kimoja. Kuna namna amekaa kama mwanatheolojia. Kuna namna amekaa kama mwanatheolojia. Maana Yesu anakuja na kushoto, mwanamke anakuja na kulia. Yesu anamwambia kama ungalijua ni nani akuombaye maji, ungemuomba wewe. Mwanamke anamuuliza, je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetujengea kisima hiki akanywa maji, alafu na yeye pia mifugo yake pia ikanywa? Kithiolojia, kama ingalikuwa ni mhubiri huyu mwanamke, tungemweka katika kundi la watu ambao tunaita ni historical preachers, maana alikuwa anaijua vizuri historia. Anamuuliza, wewe ni mkubwa kuliko Yakobo, lakini mwanamke hakujua ya kwamba sio tu ya kwamba Yesu ni mkubwa kuliko Yakobo, lakini alikuwa anazungumza na Mungu wa Yakobo. Haleluya.
Kristo na Yakobo. Hakujua ya huyo anayezungumza naye ni mkubwa, ni mkubwa sana kuliko Yakobo, na ni Mungu wa Yakobo na ni muumbaji wa Yakobo. Huyu mwanamke alikuwa bize kabisa katika kuzungumza na Yesu, lakini alikuwa hajui anazungumza na Mungu mwenyewe. Kakumbuka wakati fulani niliwahi kusoma kisa fulani cha malkia wa Uingereza, Queen Elizabeth wa pili, ambaye alikuwa na kawaida ya siku fulani ama mida fulani huwa ana kawaida ya kutoka na kutembea tembea maeneo yanayomzunguka bila hata kuwa na walinzi. Kawaida tu anatoka na kutembea tembea maeneo fulani ya karibu yanayomzunguka na kisha arudi. Sasa kisa hiki kinasimulia ya kwamba siku moja akiwa anatembea tembea katika maeneo ya milima milima ambayo ilikuwa inazunguka katika ikulu yake, pale kulikuwa na wageni wamekuja maeneo yale kutoka Ujerumani, wamekuja kutembelea yale mazingira. Na malkia alikuwa hana walinzi na akawa anatembea katika milima ile, akakutana na wanaume wawili wakiwa wanaenjoy, wanafurahia mazingira ya milima milima hiyo karibu na maeneo ya ikulu. Walipomtazama mwanamke huyu, wakati huo hao wanaume wawili walikuwa wanatafuta mtu wa kuwapiga picha pamoja. Vijana mnafahamu, ukienda maeneo fulani alafu mnatafuta picha, alafu ukute mko wawili tu, alafu mnataka mshapigana picha, mmoja kampiga mwingine, mwingine kampiga mwingine, sasa nataka ile ya pamoja, alafu hakuna mtu. Bahati nzuri wanamuona huyu mwanamke anakuja. Aliposogea akamwambia, aisee, tunaomba utupige picha. Wakampa na simu kabisa Queen Elizabeth. Akawatwanga picha, alipomaliza akapiga na kila mmoja picha, alafu akaondoka. Sasa jamaa wameondoka, wamefika huko mbele, wanaonyesha picha kwa wenzao. Wenzao wanashtuka, wanawauliza, huyu si ni malkia, mmemtoa wapi? Ndipo wanashtuka ya kwamba kumbe tuliyekuwa tunamwambia tupige picha, tena yeye ndiye akatuomba ya kwamba tupige picha ya pamoja, alikuwa ni malkia. Unaweza ukatafakari kwamba endapo wangalitambua wanazungumza na nani, ilikuwa ni fursa ya pekee kwao kiasi gani. Mwanamke Msamaria alikuwa anazungumza na Yesu, lakini hajui ya kwamba anazungumza na Mungu, hajui ya kwamba anazungumza na Mwokozi wa maisha yake. Na ndio maana kila namna, kila wakati Yesu anapofanya mazingira ya kumvuta karibu ili aweze kumwokoa, huyu mwanamke anazidi kwenda mbali. Ninyi mnafahamu hakuna watu ambao ni vigumu na ni vigumu sana kuwaokoa kama watu wanaokaribia kufa ama kuzama. Kama kuna watu washawahi kufanya majaribio ya uokoaji katika maji, watakuwa wanaelewa. Yule mtu ambaye yupo katika hatari ya kuzama, ukijitahidi kumwokoa, kama usipokuwa makini, anazama. Uongo kweli? Hakuna watu ambao ni hatari kuwaokoa kama watu ambao wako katika hatari ya kuzama. Ndio maana huyu mwanamke kila wakati, kila namna ambayo Yesu anazidi kuifanya kwa ajili ya kumvuta karibu, yeye anazidi kusogea mbali na kutengeneza barrier ili Yesu asiweze kumfikia. Yesu anamwambia, maana mwanamke alimwambia, sasa wewe hata chombo huna, alafu unaniambia ya kwamba una maji, maji utoe wapi? Yesu anamwambia, kila anayekunywa maji haya unaokuja kuyatafuta wewe ataona kiu tena, lakini yule ambaye atakunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu tena. Kimsingi hata ningalikuwa ni mimi ningeomba ombi kama aliloomba mwanamke, maana huyu mwanamke alikuwa anapata shida kupiga ruti za kila siku wakati wa jua kali kwenda kutafuta maji, alafu kuna mtu anamwambia kwamba nina maji ambayo nikikupatia hautaona kiu milele. Kimsingi Yesu anazungumzia maji ya uzima, mwanamke anazungumzia maji ya kunywa. Hapa ndipo kulikuwa na shida, maana kila mmoja hapa anazungumzia maji yake. Mwanamke anamwambia Yesu, give me this water, nipe haya maji ili nisije kuteka maji hapa na nisione kiu milele. Watu wa Mzinga, ndugu zangu wa Mzinga, natamani kuambia jambo hili, kama kuna maana halisi ya ombi hili aliloomba mwanamke Msamaria, hii ilikuwa ni the pure expression of prayer, ni maana halisi ya kuomba. Maana kuomba ni kujitazama na kujiona katika hali ya utupu na kumwomba Mungu akujaze. Unapoingia katika maombi, maombi ya kweli, maombi ambayo yanamgusa Mungu, ni maombi ambayo unapokwenda katika maombi unakwenda ukiwa unapojitazama unajiona katika hali ya utupu, hali ya kutokuweza, hali ya kutokustahili. Na kwa hiyo unamwomba huyu Yesu ya kwamba katikati ya utupu nilio nao, katikati ya kutokustahili niliko nako, Yesu unijaze. Ndio maana ninayapenda sana maneno ya wimbo namba Ambayo yanatuambia Roho Mtukufu, njoo Roho Mtakatifu, ujaze, ujaze, ujaze moyo wangu. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole. Msafiri fuata, ninaongoza nyumbani. Roho Mtakatifu tunapomkaribisha katika maisha yetu, anajaza utupu tulio nao katika maisha yetu. Roho Mtakatifu tunapomkaribisha katika maisha yetu, kule kutokufaa kwetu, kule kutokuwa nacho kwetu, anapoingia katika maisha yetu anatujaza utupu tulio nao, kutokustahili tuliko nako, anatujaza na kutupa kustahili. Watu wa Mzinga, unapokwenda katika maombi usijitazame kama mtu ambaye unacho. Unapokwenda katika maombi, nenda kama mwanamke Msamaria, mwambie Yesu, "Sir, give me this water." Jitazame katika hali ya utupu ya kutokufaa na kutokuwa nacho, ili Yesu aweze kukujaza. Kimsingi maisha ya mwanamke huyu yalikuwa ni maisha ya ukosefu. Maana Kiyahudi kitendo cha mwanamke kulala na mwanaume na hawajaoana, adhabu yake ilikuwa ni kupigwa mawe mpaka kufa. Kulala naye tu, yaani ni kulala naye, adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Lakini huyu mwanamke sio tu kulala naye, yaani anawamiliki wanaume watano. Kimsingi huyu mwanamke alikuwa anaishi maisha ya hatia. Anapokutana na Yesu, Yesu anamtazama na kuzungumza naye kwa upendo kabisa. Ndio maana wakati wote tunatamani kuambia watu wa Mungu ya kwamba Yesu ni rafiki kwetu. Ule wakati ambapo dunia ikitutazama inatuona katika ukosaji, dunia ikitutazama inatuona katika namna ya kumkosea Mungu na kutokufaa. Habari njema ni kwamba yuko Yesu rafiki ambaye anapokutazama, anapoyatazama maisha yako, katikati ya dhambi ulizonazo, katikati ya kutokufaa kwako, anakutazama kama mwanaye mpendwa, tena anayekupenda sana. Na kwa wakati wote, rafiki yangu, shetani asije akakusogeza mbali na upendo wa Kristo, maana hakuna aliye mbali na upendo wa Kristo. Haijalishi ni mambo mangapi ambayo umemkosea huyu Mungu, lakini habari njema ni kwamba wakati wote anakutazama kama rafiki. Yesu anamwambia mwanamke ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Alafu anamwambia lakini saa inakuja ambayo waabudu halisi itawabidi kumwabudu katika roho na kweli. Na anamalizia anasema, maana Mungu anawatafuta watu kama hao. Napoelekea kumaliza, naomba niwachukue kidogo katika historia kidogo tu, kidogo tufahamu kwa nini Yesu anamwambia mwanamke ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, ila sisi tunaabudu tukijuacho. Lakini saa inakuja ambayo wanaomwabudu Yesu itawabidi kumwabudu katika roho na kweli. Kimsingi hapa kuna mambo mawili, roho na kweli, spirit and truth. Wayahudi wale wa upande wa South ambao wao walikuwa wakijitazama wanajiona ya kwamba wako safi, wale jamaa wao walikuwa wanamwabudu Mungu katika truth, katika kweli, lakini walikuwa hawamwabudu Mungu katika spirit. Katika kweli kivipi? Maana hawa walikuwa wanasoma maandiko, walikuwa wanamjua Mungu, walikuwa wanazijua sheria za Mungu, walikuwa wanazijua amri za Mungu, lakini kwao zilikuwa ni mzigo na wala zilikuwa hazireflect katika maisha yao. Lakini hawa Wasamaria ambao ni Wayahudi wa Northern, wao walikuwa wanamwabudu Mungu katika spirit, katika roho, lakini walikuwa hawamwabudu Mungu katika kweli. Kwa nini? Tunafahamu habari za kisa ambacho Yesu alikitoa cha mtu aliyekuwa anasafiri alafu akapigwa na wanyang'anyi, na Yesu anaelezea ya kwamba katika njia walipita watu wa namna zote, makuhani, wazee wa kanisa, washiriki wanaomjua Mungu na watu wa kila namna, lakini hakuna ambaye alimsaidia huyu mtu. Alafu Biblia inatuambia ya kwamba Yesu anasimulia ya kwamba ndipo akapita Msamaria. Msamaria sio jina lake, ni jina la sehemu anapotokea. Ndio hii Samaria tunaizungumzia, watu ambao walikuwa wakitazamwa wanaonwa kama wapagani, Lakini wale Wayahudi wa Southern ambao wao walikuwa wakijitazama wanajiona wako safi, wanamjua Mungu, lakini kumbe wanamwabudu Mungu katika truth. Kweli wanaijua, lakini hawaiishi ndani yao. Na kwa Yesu anamwambia mwanamke ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua. Ni ukweli, wanaabudu lakini wanachoabudu hawakijui. Alafu anamwambia lakini sisi Wayahudi tunaabudu tunachokijua. Ni ukweli, maana Wayahudi walikuwa wanamwabudu Yesu, wanamwabudu Mungu katika truth. Wakati fulani kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 4 mpaka wa 5 kuelekea mwishoni, wana wa Israeli walifika sehemu fulani ambayo utasoma tu nyumbani. Walifika sehemu fulani ambayo Mungu aliwaelekeza ya kwamba wakifika hapo wanapaswa kusomewa sheria za Mungu na kukumbushwa namna ambavyo Mungu alikuwa mwema katika maisha yao. Na walipofika hapa walisimama katika milima hii miwili. Mlima mmoja unaitwa Gerizimu na mlima mwingine unaitwa Ebali. Mlima Gerizimu ulitumika kuwakilisha baraka endapo wataisikia na kuitii sauti ya Mungu, mambo ambayo Mungu atawabariki. Mlima Gerizimu ulitumika kuwakilisha baraka, lakini kuna mlima ambao ulikuwa upande wa pili unaitwa Mlima Ebali. Huu ulitumika kuwakilisha laana, mambo ambayo kama wasingaisikia sauti ya Mungu basi yangewapata. Na baada ya hayo Mungu akawaelekeza akamwambia kwamba watajenga madhabahu katika mlima Ebali, ule mlima ambao ulikuwa unatumika kuwakilisha laana endapo hawataisikia sauti ya Mungu. Lakini hawa watu baada ya kuwa wamevuka, walikuja wakajenga madhabahu katika mlima Gerizimu na sio mlima Ebali. Lakini wao walikuwa wanaamini wako sahihi. Lakini kumbe Mungu aliwaelekeza ya kwamba madhabahu wataijenga katika mlima Ebali, wao wakajenga mlima Gerizimu, na hawa walikuwa si wengine ni Waisraeli wa Samaria. Kwa hiyo wao waliendelea kuabudu na kuomba katika mlima Gerizimu wakiamini ndio sehemu sahihi, lakini kumbe Mungu alikuwa amewaelekeza ya kwamba wanapaswa kuabudu katika mlima Ebali. Ndio maana Yesu anamwambia mwanamke, ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Mwanamke huyu alikuwa na kiu ya mahusiano, kiu ya kupendwa, kiu ambayo dunia ilimfanya atafute namna za kuijaza kiu yake. Dunia ilimpa option za kuimaliza kiu yake. Watu wa Mungu, katika maisha yetu ziko nyakati nyingi ambazo tunaweza tukawa na kiu za namna nyingi: kiu za kupata mtoto, kiu ya ndoa, kiu ya biashara, kiu ya ajira, kiu ya promotion, kiu ya career, kiu ya kukubalika katika jamii. Na katikati ya kiu ulio nayo, dunia ina solution nyingi sana za kuimaliza kiu yako, na dunia inaweza ikakupatia option nyingi sana za kuimaliza kiu yako. Lakini ninatamani kukuambia habari hii njema ya kwamba anayeweza kuzimaliza kiu zetu kwa ukamilifu ni Yesu Kristo mwenyewe, mwenye maji ya uzima. Huyu mwanamke aliamua kuijaza kiu yake ya mahusiano, kiu yake ya kupendwa, kwa kujaribu kila aina ya mahusiano, kwa kujaribu kila aina ya mwanaume, akidhani ya kwamba baada ya huyu nitakuwa na amani, baada ya huyu nitapata upendo wa kweli, sitokwenda kwa mwingine, sitotafuta mwingine. Lakini kiu yake haikuisha. Watu wa Mungu, zile nyakati ambazo unakuwa katika kiu kubwa, maana upo katika presha kubwa sana, kiu inafika wakati watu wanakuambia kwa kweli ni kana kwamba una kiu sana sana ya kuolewa sana, na ni kama vile muda umekwenda sana. Tafuta tu namna nyingine ya kumaliza kiu yako. Na ndio wakati ambapo tunachagua ya kwamba acha tu, acha tu nibebe mimba potelea kote, nitafuta ushirika Mzinga, alafu baada ya hapo nitarudi tena, lakini nitakuwa nimeimaliza kiu yangu. Nisikilize dada, anayeweza kuimaliza kiu yako ni Yesu Kristo pekee, maana yeye Jesus is a living water, ni maji ya uzima. Yanapoingia katika maisha yetu yanazimaliza kiu zetu zote. Dunia haiwezi kuimaliza kiu yako. Wakati fulani mama mmoja baada ya kuwa ameolewa na amekaa kwa ndoa muda mrefu hajapata mtoto, maneno yakawa mengi sana, mawifi wanawasha moto kweli kweli, hili tunakula tu, oh, anavyonenepha, alafu wanakandamizia kaka yetu anakonda tu.
Wakajadili, akamwambia mume wangu, kiukweli hata mimi ninatamani sana kupata mtoto na kiu yangu ni kubwa, lakini maneno ni mengi sana. Hebu tufanye namna nipumzike kidogo haya maneno, tufanye namna. Na kwa hiyo wakakubaliana ya kwamba ili kupunguza maneno wanunue zile plastiki za ujauzito, alafu huyu mwanamke aanze kuzivaa ili kupunguza maneno, maana kiu ni kubwa sana. Na kwa hiyo wakazinunua za kutosha, na mwanamke huyu kweli akaanza kuvaa. Uzuri wa namna za dunia za kukata kiu zetu ni kwamba huwa inapoanza ni kana kwamba kweli kiu imeisha, lakini baada ya hapo unagundua ya kwamba sio tu ya kwamba hiyo namna haikumaliza kiu, lakini iliongeza hatari ya kiu iliyokuwa nayo. Maana alipoanza kuvaa hizi plastiki, kwa kweli maneno yakaisha, ukweni ai kukawa kutamu. Maana mama mkwe anasema kwa kweli, waga na maneno yao, huu ujauzito umekukubali. Miezi ikakata, miezi ikakimbia. Watu wa Mungu, kama mnavyojua sasa, inabidi ajifungue, si ndio? Inabidi ajifungue sasa. Hapa ndipo shida ikaanza, maana miezi ya kujifungua imekaribia, na ukweli wanaujua yeye na mume wake kwamba hapa mimba, ila tu walitafuta namna ya kumaliza kiu zao. Wakakubaliana ya kwamba sasa, kwa sababu muda wa kujifungua umefika, tunatoa haya makorokoro, tunasema ujauzito umeharibika. Na kwa hiyo kweli wakatoa zile vitu, alafu wakatoa taarifa kwa wakwe na marafiki ya kwamba kwa kweli ujauzito umeharibika. Yale yaliyokuwa mwanzoni, sio tu kwamba kiu haikumalizwa, lakini madhara ya kiu yaliongezeka. Maana sasa sio kwamba tu hazai, wakwe wakasema kumbe wewe unatoa watoto kafara, yaani kumbe wewe ndio unayemvuruga kijana wetu, unapata mimba unazitoa. Chuki ikaanza. Binti huyu akamwambia hatutaki hata kukuona unakanyaga kwetu tena. Presha ikaanza kwa kijana ya kwamba hatumtaki huyo mwanamke, hatumtaki. Yesu anamwambia mwanamke ya kwamba nenda kamuita mumeo, kama unataka haya maji nenda kamuite mumeo. Mwanamke anamwambia Yesu, sina mume. Nampenda sana huyu Yesu, maana inawezekana angalikuwa mshiriki fulani wa Mzinga angemwambia uongo tena, angeanza kumsimama, lakini Yesu anamwambia umejibu vyema kabisa, maana ni ukweli unao watano na uliye naye sio wako. Kimsingi hawa wote sio wako. Yaani Yesu anamtengenezea tu mazingira mazuri huyu mwanamke asiende mbali. Yaani kwa namna Yesu anaitaka roho ya huyu mwanamke, anajua akimwambia una wanaume watano wewe, acha uongo. Watu wa Mungu, hii si njia ya kuwavuta watu kwa Yesu. Huyu mtu hata kama ni mdhambi, lakini ziko namna za kujisogeza karibu na Kristo. Tazama Yesu namna ambavyo anamvuta huyu mwanamke ya kwamba sina mume. Yesu anamwambia ni ukweli kabisa una mume. Kwani watu wa Mzinga, kwani huyu mwanamke si ni ukweli hana mume? Ajenda ambayo alianza kuitengenezea mazingira ya namna zote ili aweze kukutana na mwanamke Msamaria, ayaguse maisha yake, aondoe kiu yake, ayatengeneze maisha yake. Yesu anaikamilisha. Hakuna sehemu ambayo imetuonyesha Yesu akinywa yale maji ambayo alimuomba yule mwanamke. Haipo kwamba alipewa yale maji alafu akanywa akamaliza kiu. Yesu hakuwa na kiu. Kiu yake aliyokuwa nayo Yesu ni kiu ya kuona mwanamke huyu maisha yake yanabadilishwa.
Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha yakini, kuniambia kwake chuoni ya kuwa nami Yesu pendoni, anipenda Mwokozi Yesu, Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi.